Ni sehemu ya utekelezaji wa mradi huu mkubwa kabisa wa umeme wa kimkakati wa kilovati 400 ambao unatoka mkoani Singida kuelekea nchi ya jirani ya Kenya kupitia eneo la Namanga wilayani Longido mkoani Arusha.
Tulitaka kufanya utafiti na kuona kwamba kazi tunayoitengeneza haitaathiri maisha, malisho na mapito ya wanyama wote wanaopitiwa na mradi wetu.
Konsepti ya uhifadhi wa mazingira inaingia hapa kupitia taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini TAWIRI, kwa maana ya kwamba taasisi hii itafanya utafiti wa kitaalamu ili kupata taarifa za kitaalamu ambazo zitatumika pengine kushauri baada ya kuona kama kuna athari zozote kutokana na kujengwa kwa mradi huu.
Kwa upande wa wanyama, tafiti zinaonyesha kwamba hatujawa na madhara yoyote makubwa, kwa sababu wanyama wameendelea kupita kama ilivyokuwa kawaida. Utafiti wetu pia umeonyesha kwamba hakuna madhara makubwa yaliyosababishwa na mradi huu katika mimea katika maeneo ambayo mradi umepita. Kwa upande wa ndege, tumeona eneo hili ndege wanaendelea kulitumia. Umeme utakapokuwa umewashwa, tunatamani pia kuona kama wanyama wataendelea kupita kama ambavyo wanapita sasa ambapo umeme bado haujawashwa.
Miundombinu tunayoijenga tunataka kuhakikisha haiathiri taratibu za maisha ya wanyama walio kwenye zile maeneo ambayo ya hifadhi. Kwa hiyo tunachofanya tukawa engage TAWIRI ambao wamefanya kazi nzuri sana, na mpaka sasa kwa kweli tulichokiona ni jambo zuri sana, kwa maana ya ujenzi, kwa maana ya nguzo ambazo zimesimama mpaka sasa na kufungwa, hatujaona athari yoyote, na hii ni kwa sababu tuna information kutoka TAWIRI Za kitaalamu ni nzuri kabisa na ni live.
Za kitaalamu. Nikiripoti kutoka hapa katika kituo hiki cha kupozea umeme huu Lemuguru ndani ya jiji la Arusha mkoani Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.